Kwa hakika hii ni Riyadh TV Online ZNZ. Leo hii ningependa kukufahamisha kuhusiana basi na kumpapasa mtoto au kumkanda kanda taratibu kunapunguza pakubwa shughuli katika ubongo wake, hasa zinazohusiana na maumivu. Utafiti umeweza kulibaini hilo. Utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Oxford kwa kushirikiana na chuo kikuu cha John Moores cha Liverpool ulifuatilia shughuli za ubongo wa zaidi ya watoto 32 wakati walipokuwa wakitolewa na kupimwa damu. Nusu walipapaswa papaswa na brashi nyororo iliyowekwa mkononi na walionyesha asilimia 40 ya kutokuwa na maumivu kwenye bongo zao. Mwandishi wa vitabu Rebecca Slater anasema kwamba, nikimnukuu, kumkanda, kumshika au kumpapasa taratibu kuna nguvu na uwezo wa ajabu na hauna madhara ya pembeni kabisa. Utafiti huo aidha umebaini pia kuwa kasi ya kupunguza machungu ni kama sentimita 3 kwa sekunde moja, ambapo nikimnukuu Profesa Slater anasema mara nyingi wazazi huwapapasa watoto wao katika kasi ya kawaida tu. Ikiwa tutaelewa kinachofanyika ndani ya viungo vya mwanadamu, hasa mawasiliano ya ubongo pamoja na mbinu za kupasha ujumbe wa kimya ndani ya watoto, tunaweza kuboresha zaidi mashauri ambayo tunawapa wazazi ili kuliwaza watoto wao. Mwisho kumnukuu. Shughuli za mwendo kasi za kumliwaza mtoto kwa kumpapasa papasa huzindua aina fulani ya neuroni iliyo na hisia katika ngozi aitwaye C-tactile afferents, ambayo inaonekana kupunguza maumivu kwa watu wazima, lakini haikuwa wazi iwapo watoto wana mwitikio sawa au hukua kadri muda unavyokwenda. Nikimnukuu tena Profesa Slater anasema kuna ushahidi unaonyesha kuwa hisia iitwayo C-tactile afferents inaweza kuzinduliwa ndani ya watoto, na mguso huo wa upole na taratibu unaweza kuleta mabadiliko makubwa mno kwenye ubongo wa watoto. Mwisho wa kumnukuu. Profesa Slater anasema utafiti huo uliochapishwa katika jarida la Current Biology na kuelezea ushahidi wa kina na wa nguvu wa mguso ambao umo chini ya mfuko wa kumbebea mtoto maarufu kama Kangaroo Care, mahali ambapo watoto ambao wamezaliwa kabla ya muda wao hukufika. Sasa wazazi wanashauriwa kuwapa mguso, kupapasa au kuwakandakanda wana wao katika harakati za kupunguza machungu ambayo wanaweza kuyapitia baadaye maishani. Ambapo tena Profesa Slater alikuja na kueleza kwamba kazi za awali zimeonyesha bayana kuwa mguso unaweza kuongeza uhusiano karibu mno kati ya mtoto na mzazi, kupunguza shinikizo la moyo kwa mzazi na mtoto na kupunguza muda mrefu wa kusalia hospitali. Anaongeza hivyo Profesa Slater. Waandishi wa uchunguzi huo sasa wana mpango wa kurudia zoezi hilo kwa watoto waliozaliwa kabla ya muda wao wa kuzaliwa kufika na ambao bado baadhi ya sehemu ya viungo vyao, hasa sehemu zao za mwili zinazohusiana na kuhisi, zinaendelea kukua. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Bliss lisilokuwa la kiserikali ambalo linawashughulikia watoto wagonjwa nchini Uingereza, Caroline Lee-Dove amesifia sana utafiti huo.